Kama unavyojua bwana, vitu ni vingi na kikubwa kabisa, jambo lolote linapotokea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, tunabidi tumtafute msemaji wa Instagram DC mwenyewe, au sio? Sasa leo niko na DC Mwijaku, mtangazaji namba 1.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Unaipendaga hiyo
Sio nipende, ni kweli kwa sababu tunakwenda kwa vyanzo. Siku hizi wanasema no data au no fact, yani haujafanya research, no right to speak. Kwa tuna data, tuna research, then tuna vivid example.
bwana bwana? Sawa. Mwijaku, tumeona pia Mama Dangote amepost kwenye Instagram amezungumzia kuhusiana na furaha yake ambayo pia alionayo moyoni ya chaguo ambalo pia Diamond Platnumz sasa hivi alionalo, na akamsisitiza pia sasa hivi aoe. Amemwandikia baba yangu uoe. Labda pengine ile posti uliona na imani pia umemfollow Mama Dangote.
Swala kwanza la Diamond kuoa, mimi nimesikitishwa sana na familia yake. Wamekosa kuwa wakweli. Familia yake wamekosa kuwa wakweli. Swala la Diamond kuoa mimi nalifahamu kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anafuatilia sana ukurasa wangu wa Instagram. Anaona maisha ninayoishi na mke wangu. Kuna muda anakosea, ana like, najua anapenda maisha ninayoishi, kwa hiyo kajifunza kupitia maisha yangu. Akadhamiria kuwa kiukweli kwa namna ninavyoenda nataka niishi kama Mwijaku anavyoishi na mkewe. Sasa familia yake imeniruka, inashindwa kusema ukweli kwa bwana ameona maisha ya Mwijaku na mkewe anavyoishi kwa raha, na yeye ameoa. Kwa Diamond anaoa kwa sababu ya mimi. Anaona maisha yangu ya ndoa ninavyonawiri, sipayuki, naishi kwa raha, nadekezwa, na bimbwa bimbwa. Yeye amejifunza kupitia kwangu. Na hii nitoe angalizo, nimuombe Diamond kupitia ukurasa wake aseme, aweke wazi. Asipoweka wazi nitakuwa nimechukizwa. Nitakuwa nimechukizwa sana kwa sababu mimi ni mwalimu wa ndoa. Na amejifunza kupitia kwangu maisha yangu ya ndoa. Anatamani.
Alikwambia?
Siku ile wakati tunazindua Wasafi Bet pale, mnakumbuka tulikuwa tunanongonezana. Aliniambia Mwijaku niombee inshallah na mimi nioe. Nikamwambia biidhnillah endelea kunifuatilia mimi utaoa. Pale kuna Wasafi Bet tulikuwa tunaongea. Na ameniambia niombee na mimi nioe niifurahishe familia yangu kama wewe unavyoifurahisha familia yako. Sasa leo watu wanajitokeza wao kapata. Hapana, walibidi wanipongeze mimi. Kwa sababu mimi nisingompa ushauri mzuri siku wakati tunazindua Wasafi Bet pale, asingooa. Anaamua kuoa kwa sababu mimi nilimshauri vizuri siku ya Wasafi Bet pale. Unakumbuka tulikuwa tunanongonezana, nilikuwa namwambia oa, akaambia Mwijaku niombee dua nipate mke mwema kama wa kwako Mwijaku, natamani kuingia maisha ya ndoa. Nikamwambia inshallah biidhnillah, endelea kufuatilia ukurasa wangu utaoa. Na leo huyo anatangaza ndoa.
Sawa, kupitia interview watu wamekuwa na maswali mengi sana kichwani, labda nani ambaye anaenda kumuoa Diamond Platnumz? Maswali mengi, wengine na Zuchu, mara sijui nani, yani watu wanatuchanganya.
Naomba niwaweke wazi, Zuchu haolewi. Anayeolewa sio Zuchu kabisa, niwaondoe, yani niwaweke wazi. Pia kuna mwanamke mmoja naona wanamposti posti, sijui anaishi sijui Kenya, sijui ana Kenya, sijui Uganda, sijui nchi gani, sijui Belgium. Diamond anamuoa Mpogoro, binti wa Kipogoro, anaitwa Laura Rashid, Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Ni mtu wa Morogoro,
Ni mtu wa Morogoro, Mpogoro, ameenda kuoa kwao kwa upande wa babake.
sio mtu maarufu na wala
Sio mtu maarufu, anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani, ni Mpogoro. Naambia haolewi Zuchu, haolewi sijui nani huyo, kwa sababu mimi nafahamu
ila ni Laura.
ni Laura Rashid Maguru Kumbwani, Mpogoro wa Mahenge, lakini kwa sasa hivi anaishi Morogoro Kilakala, na anafanya kazi katika taasisi kubwa. Sitaki kuitaja taasisi kwa sababu nitakuwa nimeweka tangazo. Na ni tajiri. Ni tajiri, ana pesa, na najua pia ameenda pale kwa sababu pia atapata ahueni ya maisha. Hilo kaa ukijua. Kwa sababu ana pesa sana, ana mashamba Sua kule.
Tajiri ana pesa, anaenda
Huyu binti ana mashamba Sua, ana mashamba Mkundi, na ana hoteli kubwa Mzumbe University.
Mwijaku, nani amekuambia kwamba Diamond anaenda kumuoa Laura?
Shekhe, unajua nyinyi mnashindwa kujua mimi nina nafasi gani katika hii dunia na nina nguvu gani katika hii dunia. Sijawahi kuzungumza kitu kaika ndivyo sivyo. Labda aamue kuahirisha kumuoa Laura kwa sababu mimi nimefunua, nimeweka wazi. Labda kwa sababu nimemtaja moja kwa moja Laura, kiukweli kwa hilo kama nitakuwa nimemkosea Laura naomba unisamehe, kwa sababu Laura mwenyewe alinikataza. Niambia Mwijaku naomba usidisclose.
Close.
Iache iwe chini. Lakini mimi niwaambie tu Amini Zuchu ataolewa, sio Zuchu. Zuchu viatu havimtoshi.
Na hawaendani.
Zuchu viatu havimtoshi kabisa. Zuchu ataendelea kuwa mwanamuziki. Wala Zuchu msidanganyike eti ana mapenzi na huyo Mwambino. Hana. Hana, ni mbwembwe zile anatufanyia tu. Zuchu athubutu.
Na ikitokea leo Diamond akamuoa Zuchu, kufanya nini Mwijaku?
Hauwezekani. Nakwambiaje, ikitokea Diamond amemuoa Zuchu, mnipige mawe mpaka nife.
Kufanyaje?
Mnipige mawe, mniue pale. Mtachagua mnipige mawe wapi?
Tunatunza hii clip Mwijaku.
Tunza, hawezi kuolewa Zuchu. Anaolewa binti anaitwa Laura Rashidi Maguru Kumbwani,
Ndio anayemuoa Diamond.
mtoto wa Morogoro na makazi yake ni Kilakala, ni Mpogoro kwa kabila. Ana umri wa miaka 26.
Sawa.
Anamiliki, usione, anamiliki mashamba Sua, anamiliki mashamba Mkundi na ana hoteli kubwa ya kifahari Mzumbe, nje ya jengo la Mzumbe University. Nimeweka wazi, nimeweka clear, na mkitaka picha yake nitaiposti. Najua nitapata misukosuko nikiposti picha yake, lakini naomba nikipata msukosuko mnisaidie, nitaiposti kwa sababu Laura ni mkali na ni mwanasheria, amemaliza University of Dar es Salaam.
Sawa, Mwijaku, mimi tumalize kabisa. Labda watu wamekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unafuatilia vizuri sana mziki. Watu wanaulizana nani ana deserve kuwa queen wa Bongo Flava kati ya Nandy?
Nandy.
Subiri Mwijaku, subiri Mwijaku
Nandy. Utasema kati ya Nandy, Zuchu, nani mwingine?
Zuchu, Mimaz.
Bwana, hebu tuzungumzie wasanii basi.
Mimaz naye ni msanii.
Tuzungumzie wasanii, usinichanganyie waigizaji na wasanii wa Bongo Flava.
Aha.
Tuheshimiane, niheshimu kama ninavyokuheshimu.
Okay.
Kwanza kumfananisha Nandy na Zuchu mmemkosea heshima Nandy. Nisiwafiche. Yaani kumfananisha Nandy na mtoto mmemkosea heshima sana. Kama Zuchu ni Mtanzania atoe nyimbo bila kiki kama Nandy anavyotoa. Atoe wimbo bila kupiga kelele za kughani. Mnapomfananisha Nandy na Zuchu mnamkosea sana. Nandy ni full package. Kimuonekane mzuri. Zuchu anampata Nandy kwa uzuri, la kwanza. Kipesa, Nandy ana pesa, angalia makampuni aliyoingia nayo bia. Yule anaingia kampuni na vibiriti, Zuchu anaingia kampuni na vibiriti, Nandy angalia makampuni. Mavinywaji yale makubwa makubwa, sijui mnahitaji nini yale? Magine, sijui manini. Ndo Nandy. Tuje hapo, Nandy anaishi pazuri, Zuchu haishi pazuri. Sawa? Nandy kila anachovaa kinamkaa, Zuchu hapendezi, ni kawaida. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Zuchu, tumfananishe na watu, tumfananishe Zuchu na Angela washindane. Zuchu washindane na nani huyu, nani, hata Dayna Nyange mzuri.
Dayna Nyange.
Dayna Nyange mzuri wewe, akivaa anapendeza. Zuchu tuwafananishe
Aisha Malkia Karim.
kina Karen walozaa, ndio tuwafananishe, ndio ashindane kule pangu pakavu.
Mtazamo wako kuhusiana na tuzo ambavyo zilivyokwenda, tukupata nafasi ya kuzungumza na wewe na vipengele vimekwenda kwendaje yani?
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali, lakini nishukuru BASATA, lakini awali ya yote nimshukuru waziri mwenye dhamana. Kiukweli niseme tu kupitia waziri, lakini na katibu mkuu, wameupiga mwingi, wamerudisha heshima, wamerudisha hadhi, wamerudisha namna ambao kiu ya Watanzania ambao walikuwa kwenye game ya sanaa sasa wameanza kuona kumbe ukifanya kitu kokote utatambulika. Ila wamenikwaza kitu kimoja.
Kitu gani hicho Mwijaku?
Wamefanya mambo yote mazuri, wamekuja kunikwaza kitu kimoja, kumpa mtu tuzo ambaye huyo mtu tuzo kwanza alizishutumu na amezikataa na ameukataa mchakato mzima wa tuzo. Alafu nyinyi mnaenda kujikomba komba, mnampa tuzo. Sasa na mbaya zaidi, mmejikomba, mmetumia vyombo vya habari, wamempa tuzo na amekataa ku appreciate.
Una namna gani sasa Mwijaku?
Ameikataa tuzo.
Amekataa?
Ameikataa tuzo, hajapokea.
Una uhakika Mwijaku?
Shehe, pita kwenye ukurasa wake. Kwani mfano mzuri watoto walipata tuzo wamepost kwenye kurasa zao. Pale sijui alienda kuichukua nani, kaambia kaiwekeni huko, kaa nayo uliokuwa nayo, kakaa nayo, hana mpango nayo. Kaikataa. Kwa hiyo mimi kitendo hicho kweli, next time naomba wanaosimamia tuzo BASATA wafumbe macho. Kwa sababu Watanzania tayari tuna wasanii wetu tunawapenda. Kwa nini mlazimisha msanii ambaye hana mapenzi na Watanzania? Mimi nikuulize, kuna Mtanzania gani anampenda Mwambino? Nani? Hakuna. Wanaompenda ni wale wote wa pembeni pembeni ambao wameshapewa, huyu kapewa gari, huyu kapewa nini, ndio wanampenda Mwambino. Lakini dai hadi fan wa muziki wapo kwa Alikiba, wapo kwa HARMONIZE, wapo kwa Marioo, wapo kwa Nandy. Dai hadi fan wa muziki wapo kwa Alikiba, wapo kwa HARMONIZE, wapo kwa Marioo, wapo kwa Nandy. Ndio hadi fan. Wale hana shabiki wa muziki.
Zaidi wanaomzunguka ni watu wa Ahlal Baiti, ukoo wake, shemeji, jamaa zake wale wanunulia magari ndio wanamshabiki. Hana mashabiki.
Mwijaku kupost kwenye Instagram inaonyesha kwamba umeonyesha una appreciate.
Ukiposti au ukizungumza kwenye chombo cha habari unaonyesha umeappreciate, kwa sababu wao walitoa tuzo, vyombo zaidi ya 25 vinaonyeshwa pale jinsi gani tuzo imetoka. Yeye ilibidi apitie ukurasa wake tu. Hii ni ishara. Mimi nachunguza, nimechunguza, nimeambiwa kuwa ile tuzo kaikataa.
Hata Insta story haijapostiwa.
Hajapost na hawezi kupost. Labda mimi kwa kauli yangu ndo aposti. Labda anisikilize mimi hapa, kwa sababu najua maisha yangu anayafuatilia sana. Katika watu ambao yeye akilala anaamka, Mwambino analala anaamka, ananiota, anaota mimi hapa maisha yangu na ninavyofanya. Labda kupitia interview, kupitia Carrymastory, sasa aende kwenda kuiposti. Lakini niwaambie BASATA wamejivua nguo.
Kumpa tuzo ya heshima.
Tuzo imefanyika vizuri, vipengele vimekaa vizuri, wasanii wote walifurahi, wamekuja kujivua nguo sehemu ndogo tu kumpa tuzo Mwambino. Hastahiki eti tuzo ya heshima. Heshima gani kaifanya muziki?
Amepeleka mziki kimataifa.
Muziki gani? Mtu wa kwanza ilibidi apewe ni Alikiba. Alikiba ndio mtu wa kwanza amepeleka muziki kimataifa kufanya kolabo ya Africa United ile wameimba na kina Arakeli. Mnakwenda kumpa mtu amefanya kitu gani? Mtu wa kwanza wangesema ameuenzi muziki ukaufikisha mbali ni Alikiba. Wamekosea. Alikiba ndio mtu wa kwanza kupeleka Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Kenda kufanya kolabo na kina Arakeli. Wewe unaikumbuka ile nyimbo yao?
Naikumbuka.
Sasa utasemaje ukaupeleka muziki nje? Wamedanganyana. Majaji, kamati loka itutake radhi sisi mashabiki wa muziki. Na nimetoa siku 7.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Diamond hakupaswa kupewa ile tuzo ya heshima.
Hakupaswa kabisa tuzo. Heshima gani kafanya? Kachezea wanawake Kenya, kachezea wanawake Uganda, kachezea wanawake hapa. Mnampa heshima gani? Mmekosa watu kwa heshima.
Sasa haya mambo ya uhusiano na muziki.
Sawa, muziki haya, tuje kwenye muziki. Haya, muziki gani kafanya? Alivyovifanya sikafuata alivyofanya Alikiba. Anavyovifanya sikavifuata alivyofanya Alikiba. Na kuuliza, Alikiba alikuwa anatoka anafanya kolabo Kenya, anafanya kolabo Uganda, anafanya kolabo, akasema acha nitoke sasa niende bara la Ulaya. Kaenda kufanya bara la Ulaya, naye kaanza kaenda Kenya, kaenda Uganda, kaamua kwenda kufanya kolabo nje ya nchi. Kamuiga nani? Na kuuliza na kuhoji wewe hapo, kamuiga nani? Kamuiga nani? Nani alofungua mipaka njia ya kwenda kufanya nyimbo nje ya nchi, nje mataifa yaliyoendelea nani? Usiume maneno mwandishi, nitakupiga kofi. Sema kamuiga nani?
AY
Na nani mwingine?
Alikiba.
Sawa. Kwa nini BASATA, kikundi cha majaji, jopo la waendesha tuzo TMA walishindwa kuona mchango wa Alikiba, wanakwenda kumpa mtu ambaye hana mchango, kakopi na kupesti maisha ya Alikiba ya katika mziki? Wametufedhesha sana. Hili BASATA wamekosea. Najua BASATA ni serikali, lakini kwa hili wametukosea. Walipaswa kumpa heshima Alikiba, ndio mtu wa kwanza kutangaza mziki kwa lugha ya Kiswahili. Alienda kuimba Kiswahili katika wimbo mkubwa ambao unaishi mpaka leo. Hakuna kolabo inayoishi inayotumika kwenye matukio makubwa kama ule. Wamekosea sana pale. Na yeye Mwambino anajua, na ndio maana umeona humuoni aposti kwenye ukurasa wake, anajua kabisa hii wamefanya kitu sicho.
Labda huenda kwa sababu hajaposti alikataa kabla.
Na sio kuikataa, na wasiwasi hata ile kuipata, na wasiwasi amehonga majaji. Na wasiwasi sio bure, kwa sababu majaji wenyewe pale wanashangaa. Mimi nimekaa, mimi nilikaa
Kwa level ya Diamond sasa hivi anaweza kawa anahonga kweli.
anaonga, kwa sababu mimi nimekaa nyuma ya majaji, majaji wanashangaa, huyu nani katoa hii? Kwa sababu majaji wote wanakataa pale. Sisi hatukumpa huyu, tumpa Alikiba. Kapataje? Wanajishangaa majaji. Na yeye niwaambie tu, yeye mwenyewe anajua muziki, yeye hana hadhi ya kupata sifa ile. Kwa hiyo mimi nimempongeza, ndio maana akaona basi hata hapa mmepuyanga, wala si posti. Kwa sababu bakiposti Watanzania tungeandamana, na kwa nchi nzima tungeandamana. Kwake pangekuwa padogo pale, fikira tupajui kwake. Tungeandamana pale pangekuwa padogo. Hii tuzo mimi niwaambie tu, BASATA waingie kwenye ukurasa wao rasmi, waseme tuzo ya heshima tunampa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba ana deserve.
Kwa hiyo Alikiba ndo ana deserve.
Kwa Alikiba ana tuzo 6 mpaka sasa hivi. Ile tuzo ya heshima imerudi kwa Alikiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa, kwenye categories tofauti tofauti, tuanzie kwenye categories ambazo pia Alikiba alikuwa nominated kwenye tuzo kama Best Album of the Year, kuna Best Music Video ambayo pia alipata saluti.
Saluti imechukua album The Only One King imeingia imechukua na Best Artist East Africa.
Yes. Lakini pia Best Artist East Africa.
Na hiyo nisikufiche. Mimi nakwambia, umeona vipengele hivyo? Angejaribu Mwambino kutia mdomo hapo au kutia mguu. Yaani sasa kwa ajifanya anajua muziki, angejaribu kutia mguu kwenye vipengele hivyo. Best album, best video, best collaboration. Angetia mguu angeona. Ndo angejua Alikiba na rangi gani. Wewe si unajua Alikiba mweupe? Sio mweupe Alikiba.
Ndio.
Alikiba sasa angeingiza pale ndo angejua rangi halisi ya Alikiba.
Na angejua halisi mashabiki kwa yeye hana mashabiki pale angesubutu. Mimi ninakuapia nalamba ardhi, sijui ardhi ya nani nailamba. Hii ardhi nailamba. Ajaribu kutia tuzo yote inakuja hata mwakani, ajaribu kutia nyimbo hii clip yeke kama nikiwa hai, ajaribu kutia mguu kwenye vipengele ambavyo Alikiba atakuwepo. Hata wambuli hata hii.
Kwani kimataifa Alikiba huwa hawakui kwenye kategori moja na Diamond Platnumz?
Yeye sasa kimataifa si ananunua, yule si ananunua, anazunguka kwenye nyuma analipa hela kuwekwa kwenye vipengele. Alikiba hawezi kufanya upumbavu. Alikiba hela zake anaziheshimu. Alikiba hela zake anaziheshimu. Yaani Alikiba hawezi kutoa hela eti nizunguke sijui mniweke kwenye gram nije ni perform. Yule ananunua, kuperform ananunua, kuweka kwenye vipengele ananunua. Na yuko mtu anaitwa nani, Richard Burton. Richard Burton anaishi yuko makazi yake ni Uingereza lakini anafanya kazi zake Marekani. Anakwambia na message hadi za muamala.
Lakini kuna
Akiwa anatoa conversation za miamala kutoa.
pamoja na kwamba unasema kwamba Diamond Platnumz mara nyingi ananunua hizi kategori na anapata hizo tuzo.
Sio dhambi kununua, ananunua na mwenyewe alijua.
Kuna jarida moja leo Afrika limetangaza
Wananunua. Kwani she mimi naweza nikaenda kununua gazeti la Mwananchi nikaweka front page, Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Inakaa kwenye front page pale.
kumbe haya mambo yanawezekana.
Yanawezekana she nakwenda kwenda kununua gazeti mimi sasa hivi naenda kununua gazeti front page, picha yangu na kanzu yangu ndefu, Mwijaku kipenzi cha Watanzania kwa sasa 99.9%.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba hii tuzo ambayo pia Diamond Platnumz ameipata ya heshima, anatakiwa atangaze mbele ya umma, ajiuzuru kwamba hii tuzo si deserve.
Sio hastahiki, anatakiwa aseme kabisa mimi hapa naitwa Mwambino, nimezaliwa Tandale, sasa hivi naishi Mbezi na ninamiliki lebo ya mziki na ninamiliki kitu fulani na fulani. Naomba leo nitoe tamko kuwa hii tuzo sistahiki, anastahiki kwenye hii tuzo ni mfalme wa mziki wa Bongo Flava Africa, King Kiba Ali Kiba. Watu watamheshimu vibaya na ataanza kupata fans, ataanza kupata mashabiki akifanya hivyo.